Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina ni Pastor Melvin na namshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo tunaenda kujifunza neno, and nitakuwa nafundisha kuhusu uokovu au salvation. Na kabla sijaingia kwenye somo, ningependa tuombe alafu tutaendelea. Acha tuombe. Baba, nakuja mbele zako katika jina la Yesu Kristo, nasema ni asante kwa uaminifu wako na upendo wako. Tunapoenda kujifunza na kushiriki neno lako, ninaomba hata yule ambaye anasikiliza neno hili likawe la msaada kwake, sababu umesema Baba, tutajua kweli na ukweli itatuweka huru. Tunaposikia neno lako, kwa sababu ndio uzima, kila kitu uliumba kupitia neno. Tunapojifunza, msaidie hata ambaye anasikiliza akaweze kuelewa undani na kiini cha uokovu ambao ulituletea maishani. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba yote nikiwa nimeamini. Amen. Amen. Kwa hiyo kama vile nilikuwa nimekuambia, ni Pastor Melvin, na siku ya leo napenda kufundisha kuhusu uokovu, salvation. Na wengi wanafikiri hawajapata kuelewa uokovu ni nini. Kuna watu wanafikiri labda uokovu ni kuvaa mavazi marefu, wengine wanafikiri uokovu ni kwenda kanisani, wengine wanafikiri uokovu ni kuomba sana, wengine wanafikiri uokovu ni kubeba Biblia. Hayo yote ni sawa, sio ni mabaya, lakini ni vizuri kuelewa uokovu ni nini. Unaona kuna watu tofauti tofauti wanaamini vitu tofauti tofauti, lakini kitu cha kwanza, uokovu sio mambo ya nje. Uokovu ni kitu cha ndani. Uokovu ni kitu huwezi kukiona na macho haya. Ndio maana unaona wapendwa, wakati watu wengi wamejitengenezea sheria nyingi, wengine wakaona kama wokovu ni mavazi marefu. Sisemi ni vibaya kuvaa mavazi marefu, hiyo ni sawa, ni vile unachagua. Lakini mavazi marefu, ukitaka kujua uokovu hayako kwenye mavazi. Siku moja mimi na wewe tutakufa, na tutakapokufa mavazi yote yanaozea hapa chini. Kwa hiyo kama uokovu ni mavazi, basi hamna hata yote yataokoka, kwa sababu mavazi yote yataoza. Unaona, wengine wametafuta shanga, labda wakifikiri ukivaa shanga fulani inaonyesha msalaba wa Yesu, hiyo ndio uokovu. Hakuna mtu wote na mhukumu, lakini nataka uelewe, sababu uokovu bado sio dini. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wa pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima. Sasa nataka tujue uokovu ni nini na uokovu ulianzia wapi na kwa nini uokovu ulikuja, na ujue kwa nini unahitaji uokovu. Nataka tusome kwenye kitabu cha Mwanzo, that the book of Genesis chapter 3 verse 3. Hapa Mungu akamuumba mwanadamu akamweka kwenye garden ya Eden. Alipomweka pale, Mungu alikuwa ametengeneza kila kitu kizuri. Amemtengenezea kile ambacho atakula, amemweka, maisha yalikuwa mazuri kabisa. Lakini sasa shida ikaingia mahali, kwa sababu Mungu, wakati Mungu alikuwa amewaweka pale kwenye shamba la Edeni, Mungu alikuwa amewaweka kufurahia. Mungu hakutengeneza mwanadamu ili mwanadamu afe. Mwanadamu alikuwa ameumbwa ili aishi milele. Lakini dhambi ilipoingia ilileta kifo. Ndio unaona Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. The wages of sin is death. Sasa wakati ambapo dhambi iliingia, na dhambi ni nini? Dhambi ni kutokumtii Mungu, kutokufuata instruction za Mungu. Wengi wanafikiriaga dhambi ni ukivaa nguo fupi ni dhambi. Wengine wanafikiri ukipiga makeup ndio dhambi. Wengine wanafikiri dhambi ni wakati unakosa kufuata instruction za Mungu. Lazima dhambi itakita mizizi kwa maisha yako. Sasa angalia, Mungu amefanya kila kitu kizuri, lakini kuna kitu aliwaonya, akawaambia, amewapa kila kitu, lakini akawaambia huu mti msije mkala huu mti, kwa sababu siku mtafanya hivi mtakufa. Sasa mwanadamu, ule mti ambao Mungu alikuwa ameuweka, hiyo miti yote, sio eti ule mti ulikuwa na sumu. Kuna kitu nataka uelewe. Ile miti Mungu aliwaambia mwaweza kula miti yote, lakini huu mti wa katikati msije mkala. Kuna madini fulani na makanisa fulani wanafikiri mti wa katikati eti ni sex. Hamna kitu kama hicho. Biblia imeongelea mambo mengi sana kuhusu kama ni mambo ya sex. Mungu amesema mambo ya fornication mabaya. Mungu ameongea mambo mengi. Kwa hivyo Biblia isingeshindwa kusema walikuwa na sex. Hayo ni mambo ya watu. Mti wa katikati ulikuwa ni mti kabisa wenye matunda. Mungu akawaonya, kwa sababu mara nyingi kile Mungu aga anapima kwa mwanadamu ni kuobey ama obedience, kutii.
Sasa Mungu akawapa miti yote, mbona hakuweza kuwapa ule mti wa katikati? Sababu Mungu alikuwa anapima utiifu wao. Sasa shetani akaja akawadanganya. Shetani alipowadanganya wakaingia kwenye shida. Na Mungu alikuwa amewapa onyo, kumbuka. Ndio nasema kwenye kitabu cha Mwanzo 3:3 inasema, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Kwa hiyo walipewa instruction mbili. Kitu kimoja wasiguse, cha pili wasile. Au ni mambo mawili tofauti. Kama vile Mungu leo anaongea kuhusu dhambi, kutoigusa na kutokuifanya. Tukiendelea mbele nitakuelewesha vizuri ili uweze kuelewa. Lakini shetani akaja kwa sababu ya ujanja wake akamdanganya mwanadamu. Hata kwa maisha ya leo shetani waga anakuja kwa maisha yetu kwa njia nyingi sana. Njia moja watu wengi ni ya kutokuamini, sababu kile ambacho Mungu alikuwa amewaambia wao labda walichukulia ni jambo la kawaida, wakaona tu mbona mti ni mti. Wao walikuwa tu wanaona mti ni mti, lakini ule mti ulikuwa na kitu fulani ndani yake. Ule mti ulikuwa na mauti. Kwa sababu ya kukosa kutii. Kukosa kutii kwao kulifanya ule mti ulete kifo. Sababu mara nyingi tunapokosa kutii sauti ya Mungu, kifo, magonjwa, hali zote za mateso zinakuwa kwa maisha yetu. Lakini wakati tunamtii Mungu, hapo unakuta kuna uponyaji, hapo unakuta kuko na kuinuliwa na Mungu. Hapo hauhitaji maombi mengi ya kuinuliwa na kubarikiwa. Siri iko katika kumtii Mungu. Tunaongea kuhusu wokovu, na nimeanza hapa ili uelewe ni wapi mwanadamu aliangukia. Mwanadamu alianguka kwa kukosa kumtii Mungu, shida ikaingia. Tunaposoma kwenye kitabu cha Mwanzo, that is Genesis chapter 2 verse 17, inasema walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Ujuzi wa mema na mabaya. Mti ule kabla mwanadamu alipoumbwa na Mungu hakuwa anajua mema ni nini, mabaya ni nini. Na ndio maana unaona Adam na Hawa walikuwa uchi. Walikuwa uchi. Mwanamke asingejua huyu mwanaume yuko uchi, mwanaume asingejua huyu yuko uchi, kwa sababu utukufu wa Mungu ulikuwa umewafunika macho. Kumaanisha bajeti zote ambazo unaona leo ni mavazi, ilitokana na dhambi. Adam na Eva hakuna kazi walikuwa wanafanya ili waweze kula. Mungu alikuwa amewawekea matunda, amewawekea kila kitu ambacho wanahitaji. Lakini kwa kukosa kumtii Mungu, upungufu ukaingia. Walipofanya tu, walipokula lile tunda, kitu cha kwanza walirealize wako uchi, sababu utukufu wa Mungu umeondoka. Hata siku ya leo, wakati mtu hana Mungu kwa maisha yake, kuna utukufu ambao hana kwa maisha yake. Wengi waga wanang'ang'ana, na ndio maana ndugu yangu unamhitaji huyu Yesu. Nataka kwanza niongelee hapa. Inasema walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Sasa walipo realize mema na mabaya, ndio maana unaona kitu cha kwanza walipofanya dhambi, macho yalifunguka. Biblia inasema macho yao yakafunguka. Sio eti kwa sababu mwanzo wako wanaona. Kile ambayo inamaanisha walianza kuelewa mambo ya mema na mabaya. Mambo ya mema na mabaya. Sasa ndio hapo unaona chuki ilitokea hapo. Mambo yote mabaya ambayo unaweza kufikiria kwa maisha yalitokea hapo. Mauti ilitokea hapo. Kifo kilitokea hapo. Ndio maana leo hakuna mahali mtu anaweza kwenda kwenye mazishi akute watu wanazika mtu aanze kucheka. Watu wakienda kwenye mazishi waga wanalia. Hata kama sio mtu wenu unalia. Ni jambo la uchungu, ni jambo baya. Kabla ya hiyo Adam hakukuwa na kitu kama hicho. Hawakujua mema wala mabaya. Leo mtoto wako unapomzaa, mtoto kuna tabia nyingi waga umfundishi. Au mfundishi mtoto wivu. Lakini anapozaliwa anakuwa na ile mbegu ya wivu. Unaona mtoto anaanza kujipigania. Sijawahi kusikia mzazi yote anafundisha mtoto wivu. Hakuna mzazi waga ana train mtoto uchoyo, kwa sababu hii mbegu hata mtoto akiwa mchanga, tuseme tu imetoka kwenye Adam na Hawa. Hiyo mbegu tayari ni mbaya. Ndio unaona tunazaa watoto ambao mtoto ana chuki, mtoto ambaye anadharau. Hakuna mzazi anafundishaga mtoto kudharau. Unakuta mtoto mdogo unamwambia kitu anakujibu vyovyote. Haujamfundisha kujibu, ni kwa sababu ya hili tunda, mabaya na mema yalipoingia. Wamekula matunda, wamekosa kumtii Mungu, shida ikaingia, magonjwa yakaingia. Inasema usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Unaona? Hapo ndio sasa kifo kimeingia. Sasa baada ya mwanadamu kupoteza utukufu wa kwanza, nimekuambia katika utukufu hakuna kung'ang'ana, hakuna kustruggle.
Katika utukufu Mungu ana provide. Ndio maana unaona Mungu aliprovide mahitaji ya Adam na Hawa kabla kuwaweka kwenye shamba la Eden. Alikuwa tayari ameprovide kila kitu. Alikuwa ameprovide kila kitu. Unaona? Sasa unapojua hiyo provision iko katika kumtii Mungu. Umenielewa? Ndio maana unaona mwanzo haumuoni Adam akiomba, jamani Mungu nipe chakula. Mungu sina watoto. Mungu niko mgonjwa, hausikii jambo kama hilo. Lakini baada ya pale kutenda dhambi, hapo ndio shida iliingia. Ndio maana unaona leo tunatoa jasho, leo tunang'ang'ana, leo unaona majamii hayawezi kusimama, vita. Leo unaona watu wanauana. Ndio maana tunapoendelea mbele unaona Cain na Abel, ndugu anamuua ndugu, kwa sababu ya dhambi ambayo iliingia. Ndugu yangu, hii ni mwanzo tu na kuonyesha pale ambapo mwanadamu alianguka, ili uelewe kwa nini unamhitaji Yesu Kristo. Na unapomaliza kutoka hapa, ndio maana sasa Yesu Kristo alikuja. Unaposoma John chapter 3 verse 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima. Pale mwanzo watu wote walikuwa na uzima, lakini baada ya dhambi mauti iliingia. Sasa leo hakuna uzima mpaka uamue. Unapoamua unapokea uzima. Pale mwanzo ilikuwa choice ya Mungu juu ya mwanadamu, lakini mwanadamu alipofanya dhambi, sasa imekuja kuwa ni choice ya mwanadamu kuamua kwenda kwa Mungu. Mwanzo ilikuwa ni Mungu amemuumba mwanadamu, amemweka, ana provide, anafanya kila kitu. Maisha yalikuwa rahisi sana sababu ya utukufu wa Mungu. Lakini baada ya dhambi, sasa tena Mungu sio yeye atatafuta mwanadamu, ni mwanadamu atamtafuta Mungu. Na ndio sasa unaona usipomtafuta Mungu hakuna uzima. Ndio unaona anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima. Unataka kupokea uzima? Tukutane kwenye episode ya pili, nitakueleza tunapoendelea. Mungu akubariki.